Mbunge wa Mlimba mkoani Morogoro Godwin Kunambi amesema katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali nchini ikiwemo barabara ya kilomita 67.5 kwa jimbo lake la Mlimba. Kunambi amesema hayo wakati alipofanya mkutano wa hadhara pamoja na wananchi wa kata ya Idete kwa lengo la kusikiliza kero na kutafuta ufumbuzi wa kero zinazowakumba wananchi hao.
Mwaka huu tuna eneo la kifusi pale takribani kilomita 2 na kidogo. Sasa kila mwaka tunaweka kifusi, mvua ikija inasafisha barabara, bado ina shida ile ile. Mwaka huu hatutaki. Meneja wa TARURA tusikilize. Mwaka huu hatutaki kuona tunaweka kifusi, serikali hela inatumika, lakini baadaye barabara bado ni kero. Mwaka huu tunasema ile fedha ya kifusi tunaomba tuimarishiwe maeneo korofi, na ikiwezekana maeneo korofi yanyanyuliwe tuta kidogo, ili yale maji yasikate barabara na masika hii isitupe shida tena. Afya, Mheshimiwa Diwani amenieleza tuna zahanati hapa na naye ameeleza mchango wangu. Ile milioni 2 aliyosema na 800,000 nilitoa mfukoni kwangu, sio mfuko wa jimbo, ni sehemu ya mshahara wangu. Ila milioni 10 ile ilikuwa ni mfuko wa jimbo. Na niwaambie kwa dhati, ni kuahidi Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa halmashauri yupo hapa, ametoka kidogo, upo eh? Tunahitaji ifikapo mwezi wa sita, ifikapo mwezi sita mama zetu wastaabike tena kuhusu jengo la mama na mtoto. Na nasema kwa dhati kabisa, nitafuatilia mwenyewe kuanzia leo, kesho kuna kahela fulani hivi kapo mahala tutaleta pale na halmashauri wataleta, tukamilishe haraka sana. Kuhusu maji nimelieleza. Sasa tuende kwenye elimu. Nimeambiwa diwani anasema wao bwana, watoto wangu vijana wetu pale kuhusu bweni. Tutakamilisha ujenzi wa bweni ndani ya mwaka huu. Ndani ya mwaka huu, ili watoto wetu wa kike wakasome pale. Tutengeneze waheshimiwa kama Mheshimiwa Rais Mama Samia wengine huko. Wakisoma kwa bidii wakakaa pale, tutapata rais tena mwingine kizazi kijacho, si ndio jamani? Lakini dada zetu wakisoma vizuri wanalea familia. Kumuelimisha mtoto wa kike ni sawa kuelimisha nini? Familia.
Kazi iliyofanyika asilimia naweza nikasema robo tatu ya kazi kubwa iliyofanyika, iliyobakia ni robo tu. Kwa hiyo nina imani kwa kazi yako nzuri na kwa kusikiliza mahitaji ya wananchi tunakwenda kukamilisha barabara ya Itikinyu safi sana. Lakini Mheshimiwa Mbunge, ulipokuja kwenye ziara yako hukuishia pale, ulitusikiliza ukasema hivi, nipelekeni sehemu zenye changamoto, na sisi wananchi wa Idete tulikupeleka kwenye jengo la mama na mtoto. Ulikwenda kwa macho yako ukakuta nguvu za wananchi zimefanya kazi kubwa sana. Jengo limejengwa, limefikia eneo kabisa la renta, kila kitu kimekamilika, lakini ilibakia kidogo kwa ajili ya kukamilisha nguvu za wananchi. Wewe Mheshimiwa Mbunge ulitoa milioni 2,800,000, tulichukua kama milioni 1.5 kama sitokuwa tofauti, tukawekeza pale, lakini nyingine tulipeleka kule hosteli ya Matundu Sekondari. Mheshimiwa Mbunge, hukuona kwamba kama hiyo hela uliotoa imetosha kutoka kwenye mfuko wa jimbo. Tumekaa ukaiona tena hiyo changamoto, ukatuletea milioni 10 na halmashauri imetoa milioni 10. Hivi sasa ninavyoongea, Mheshimiwa Mbunge, jengo lile limeezekwa, liko pale. Ikikupendeza utapitia ukaone jengo lako, ukazione nguvu zako, ukaone jasho lako. Ukaona haitoshi, kule shuleni kabisa kule unapokwenda kwa Mwalimu Mtila au shule ya msingi Miwangani, palikatika pale barabara, wananchi walikuwa wanalipa fedha, wanashindwa kuvuka. Mheshimiwa Mbunge, ulivyofika ulivyoona, ukasema sikubali, siwezi kuondoka bila kusema neno, na najua leo utasema maneno mengi hapa. Mheshimiwa Mbunge, ukaweka hela, karavati zimejengwa, pako vizuri.
Kwa hiyo tukajifanya kujichangisha wenyewe, tukapata mashamba kama eka 3 tumelimisha. Sasa hivi tunadaiwa kumwaga kama shamba la kikundi.
Ndio. Mko ngapi?
Tuko kama 10.
Ndio.
Uwezo wa kumwaga hatuna.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba msaada wako Mheshimiwa Mbunge.
Gharama ya kumwaga shilingi ngapi?
150,000.
150,000. Haya. Kwa hiyo ukipewa 150,000 mambo yameisha.
Kazi ndio umemaliza.
Sitini ukiweka pale kwa 150,000 inakuwa ngapi?
210,000.
Sasa hivi hujamwaga, ukipewa hiyo ya dawa utanunua mapema ukaziweka? Ilete oye. Haya. Jumla inakuwa shilingi ngapi ndugu yangu?
Laki na nusu ongeza 60. 210,000. Haya, mimi mbunge natoa 100,000.
Sisi wanamama tunahitaji kuandaa kikundi chetu, tunahitaji kupata bodaboda. Wanamama saizi bodaboda wapo. Tunaomba ndio. Ndio tunapiga boda, tunaomba kukuuliza swali, je, inawezekana wanamama tutengeneze kikundi chetu cha bodaboda maombi? Asante.
Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa mbunge na nafasi niliyopata leo kuongea na mbunge. Hatujapata hata siku moja toka nchi upate huru wananchi kuongea na mbunge ana kwa ana kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana Mheshimiwa mbunge, nimeshukuru sana, nimefarijika sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.